Tunapenda kutoa pole kwa halmashauri kuu ya Dayosisi ya Konde iliyopo chini ya uongozi wa Baba Askofu Dr. Edward Johnson Mwaikali. Maazimio ya tamko namba 1. Vijana wa Kanisa Kuu Ruanda tukishirikiana pamoja na vijana wengine kutoka baadhi ya sharika katika Dayosisi ya Konde tulikaa kimya kwa muda mrefu toka mgogoro huu ulipoanza. Si kana kwamba hatukuwa na cha kuongea, ila tulikuwa tunasubiri utatuzi wenye tija kwa ajili ya ustawi wa kanisa na Dayosisi ya Konde kwa ujumla. Hatujaridhishwa na usuluhishi uliofanywa na mkuu wa kanisa, kwani umeongeza zaidi mgogoro kwa kutugawa vipande vipande Wanakonde. Tumeshtushwa na kusikitishwa na maamuzi ya ajabu yaliyofanyika katika mkutano batili ulioitishwa na mkuu wa kanisa katika usharika Uyole tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2022 kwa kutengua uongozi wa dayosisi uliopo na kuchagua uongozi mwingine kinyume cha katiba na dayosisi ya Konde. Namba 2. Sisi vijana wa usharika wa makao makuu Dayosisi ya Konde tukishirikiana pamoja na vijana wengine kutoka baadhi ya sharika katika Dayosisi ya Konde tulitegemea kwamba mkuu wa kanisa atakuja kusuluhisha mgogoro huu kwa kuitisha pande zote zinazosigana ili ziweze kupatana na kuamua kwa pamoja. Makao makuu aidha yarudi Tukuyu au yabaki Ruanda Mbeya jijini. Badala yake yamefanyika mambo tofauti na usuluhishi wa mgogoro. Sisi vijana wa usharika Ruanda tukishirikiana pamoja na vijana wengine kutoka baadhi ya sharika katika dayosisi hii ya Konde tunasema mkuu wa kanisa ameshindwa kutatua mgogoro huu na tunaona yuko upande mmoja, hivyo na yeye ni sehemu ya mgogoro. Hatuna imani na mkuu wa kanisa Askofu Dr. Frederick Shoo kutokana na maamuzi aliyoyafanya. Tatu, sisi vijana wa kanisa kuu tukishirikiana pamoja na vijana wengine kutoka baadhi ya sharika katika dayosisi ya Konde tunautambua uongozi wa dayosisi uliopo chini ya uongozi wa Baba Askofu Dr. Edward Johnson Mwaikali ambao ulichaguliwa katika mkutano ulio halali ambao ulizingatia katiba na ya dayosisi ya Konde. Nne, hivyo basi kwa wale wote ambao wapo hapa usharikani wanaochochea mgogoro huu na kuushabikia, tunaomba watupishe kuanzia sasa, kwani hatukubali kuchafuliwa na kuchochea mgogoro huu. Tunawajua kwa majina na kwa sura namna wanavyochochea mgogoro huu. Tano, aidha usharika wa Ruanda, naomba msikilize vizuri wana Ruanda hapa. Aidha usharika wa Ruanda, hatutapokea, narudia, hatutapokea mchungaji mwingine yeyote, wala hatutaruhusu mchungaji yeyote kuondoka kati ya hawa tulionao. Sanjari na hilo, sisi kama vijana wa kanisa kuu tupo tayari kulilinda kanisa na usharika huu wa Ruanda, mali zote za kanisa pamoja na viongozi wake wote na mali zao ambao wapo kwa mujibu wa katiba ya Konde kwa gharama yoyote ile, kuanzia sasa na muda wote mpaka usuluhishi wa kweli na haki utakapofanyika.